Katika miongoni mwa mitihani au mashaka ambayo watu wanayo katika jamii yetu ni hili janga la hasad, na namna inavyokuwa ni mtu kuona choyo katika neema ya mtu aliyopewa. An yara linsanu ala insanin akhar ni'matan fayakrahu dhalika wa yatamanna zawalaha, ni mtu kuona neema kwa mwenziwe fulani, ana nyumba, ana gari, ana maisha mazuri, kisha yeye yule akawa anachukiwa yale maisha mazuri ya mwenzake, yeye akawa anaumia neema alizonazo mwenzake, yeye akawa anachukia. Hiyo ndio hasad, na Mtume ametukataza hilo jambo, Qur'ani imetukataza hilo jambo. Lakini pia kuna alhasadul jadhibia, na hii ndio mbaya zaidi katika maisha ya mwanadamu, mtu kumsifia mwenzie katika neema au mazuri alionayo, kisha akawa hakufuata namna ambavyo Mtume amefundisha. Mtume amefundisha vipi? Mtume amefundisha kwamba unapomsifia mtu mwambie masha Allah, idha raa ahadukum ma yujibu min ni'matin falyad'u bil baraka, wa fi riwaya falyaqul masha Allah au tabarakallah. Mtu ukimwona mwenzio ana neema, ukimsifia mwambie masha Allah. Ukimwona ana neema fulani mwambie tabarakallah. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Ikitokea mtu anamsifia mwenziwe bila ya kumwambia haya maneno masha Allah tabarakallah, unaweza ukamhusudu kwa hasadi ya maumbile. Sasa kivipi? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatoka Maka wanakwenda Madina. Njiani wakafika pahala wakaona wapumzike. Wakiwa wamepumzika, kuna sahaba anaitwa Sahal ibn Hanif akawa ameingia pahala kukoga. Wakati anakoga akapita sahaba mwingine anaitwa Amru ibn Rabia. Wote masahaba hao wana roho nzuri, hawana chuki baina yao. Amru ibn Rabia kutupa jicho anamuona Sahal ibn Hanif akiwa anakoga sehemu ya juu ya mwili wake. Amru ibn Rabia akamsifia Sahal ibn Hanif, anamwambia mara aitu jaida jildan min Sahal ibn Hanif, kwamba sijawahi kuona mwili mzuri, ngozi nzuri kama leo na Sahal ibn Hanif. Akasahau kusema yale maneno aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukimsifia mtu mwambie masha Allah, mwambie tabarakallah. Ikatokea yule bwana baada ya kusifiwa pale pale sakatan, alizimia bwana. Baada ya kuzimia kipindi kirefu, muda mrefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wanataka kuondoka kuendelea na safari, yule bwana haonekani. Mtume akawauliza maswahaba, aina Sahal ibn Hanif, yuko wapi huyu Sahal ibn Hanif? Wanakwenda kumtafuta, wanakwenda kumkuta amezimia, ameanguka, ngozi yake imeshikana na ardhi chini kabisa. Wakamstiri vizuri maswahaba, wakamleta mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawauliza maswahaba, hal tattahimuna ahadan, kuna mnayemtuhumu? Pengine kuna mtu ambaye mnamtilia wasiwasi na mashaka kwamba anahusika na hasad na hili jambo. Maswahaba anamwambia Rasulullah, wakati Sahal ibn Hanif anakoga tulimsikia Amr ibn Rabia anamsifia Sahal ibn Hanif, lakini hatukumsikia Amr ibn Rabia kusema masha Allah, wala hatukumsikia kusema tabarakallah. Mtume akaamrisha Amr ibn Rabia aletwe. Amr ibn Rabia alipoletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitoa maneno makali sana kumwambia Amr ibn Rabia. Mtume anamwambia Amr ibn Rabia, alama yaktul ahadukum akhahu? Amr bin Rabia, wataka kumuua ndugu yako? Kumbe mtu anaweza akahusudiwa kwa hasadi akauliwa. Mtu anaweza akasifiwa akafa. Na ni kweli ziko visa mbalimbali zinathibitisha mtu alisifiwa kwa hasad ikawa ndio sababu ya mauti yake, alikufa. Mtu anaweza akasifiwa kwa hasad akagonjwa, akawa na mgonjwa, anaumwa, kila akitumia dawa haponi. Wako wagonjwa katika majamii na mahospitali na majumbani, wanaumwa maradhi ambayo kila dawa anayotumia hatibiki, haponi. Kwa nini? Hasadi inahusika. Hasadi imenatibiwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, ikiwa unamjua mtu aliyekuhusudu, aliyekusifia bila kukwambia masha Allah au tabarakallah, huyo mtu anatakiwa atie udhu. Udhu anaweka sehemu za faradhi zile, uso, mikono, kichwa na miguu, zile sehemu za faradhi kwenye udhu. Kisha yale maji akoshewe yule mgonjwa. Ndio tiba ambayo Mtume kaifundisha, ndio dawa ambayo alifanyiwa nani? Huyu Sahal ibn Hanif. Mtume alimwamrisha Amr bin Rabia atie udhu, yale maji akakoshewa, ikawa pale pale ni saada na ilaji ya tatizo likawa limemalizika. Lakini je, kama utakuwa humjui aliyekuhusudu, utakuwa pengine yule aliyekuhusudu unamuonea tabu, ukimwendea itakuwa ugomvi, uadui, itakuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaturejesha kwenye Qur'an. Quran ni katika ilaji al-hasad, ni katika tiba ya maradhi ya hasad. Kwa mfano katika suratu Tin, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameeleza kwamba namna gani unaweza ukatibu tatizo la hasad kwa kutumia hii azaitutin. Hii azaitutin, baadhi ya ulama tafsiri al-Quran wamekubaliana kwamba inaweza kutibu hasadi, inaweza kuondoa tatizo la hasadi. Ilichukuliwa zaitutin Isomewe aya za ibtalul aini. Aya ibtalul aini zile zilizotamka, zilizotaja hasad. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikma wa atainahum alqanadhima wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imana kufaran hasadan min indi anfusihim. Zile aya za hasadi zile, wa min sharri hasidin idha hasad, inasomewa ile zaitutin, then anachukuliwa mgonjwa aliyehusudika, anajipaka utosini, anajipaka puani, kwenye masikio, kuna kwenye kitovu na kwenye nyayo kwa muda wa siku 7. Biidhnillah itakuwa ni ilajul hasad na inaweza kuondoa maradhi hata kama mtu ana karne na muda mrefu wa maradhi hayo hayatibiki. Katika amradhul hasad wanachuoni wanatuambia ni hata mtoto kikojozi. Kuna watoto subhanallah, akilala usingizini anajikojolea. Mtoto ana miaka 13, 15, 17, wengine bado anakojoa kitandani. Hii ni hasad. Na utakuta pengine huyu ameshatumia dawa nyingi lakini hazijamfaa. Nenda tawakkal ala Allah, nenda akaombe Mungu na tin, zaitu tin, isomewe aya za hasad, atumiliwe huyu mtoto aliye mwenye tatizo la kikojozi, apakwe utosini, puani, masikio, kitovu na nyayo. Lakini pia hata wale watoto wanaotafuna meno, akilala usingizini anatafuna meno, ni katika amradhul hasad, ni katika maradhi ya hasad, pia hiyo itumike. Lakini pia yale mashaka ya hasadi ya moja kwa moja, kwa mfano nyumba, magari, pengine kiwanja, yani zile neema, biashara, maduka, hakadha. Hii tini isomewe aya za hasad, alafu iwekwe kwenye maji, halafu yale maji kama ni eneo au kiwanja hivi imwagwe sehemu tano, mwisho na mwisho, mwanzo na mwanzo na katikati. Au kama ni gari yale maji ikoshewe, au kama ni chombo Honda au pikipiki ikoshewe ile chombo, namna kama hiyo. Au kama ni duka labda biashara, inamwagwa pia zile sehemu tano, juu na chini. Pengine hii itakuwa ni sababu ya kuondoa hasad na kumaliza moja kwa moja mashaka ya namna hii. Katika zile amradhul hasad zinaweza kupatikana kupitia kwa wanyama pia. Hasad ya wanyama, wanachuoni wanatuambia anaweza, katika wanyama ambao wanaweza kukuhusudu ni paka. Paka wakati gani anaweza kukuhusudu? Wakati unakula chakula. Ukiwa unakula chakula, paka akawa anakutizama, ili unusurike, ili uokoke na hasadi ya paka, megee kile unachokula umpe. Ukishampa tu basi itakuwa tayari ile hasadi imenusurika na imeondoka. Lakini ikiwa mtu amekula chakula mwanzo mpaka mwisho, kisha hajapata kumpa chochote yule paka, basi anaweza paka kukuhusudu na unaweza ukapata madhara ya moja kwa moja kutoka kwa hasadi ya paka. Lakini pia namna ya kuilaji tumesema ni ile zaitu tin. Hii tin ina faida nyingi sana. Faida ambazo baadhi ya wanachuoni wameziweka ni inatibu maradhi mengi kwa kweli, na ndio faida ya Qur'ani. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin. Qur'an ina faida kubwa sana hasa kwenye kutibu maradhi ya moja kwa moja. Hii dhambi ina uwanja mpana sana, hii hasad ina uwanja mpana sana. Hivi tulivyoeleza, unaweza ukaja ukaja darasa nyingine ikaeleza pengine kuliko kama hivi, kuliko zaidi ya haya. Yani ni maudhui ambayo imekusanya mashakili mengi, matatizo mengi, namna nyingi ya kuhusudika ama kuupata ile hasadi kutoka kwenye mnyama au mwanadamu kama tulivyokwisha kueleza. Inshallah haya ni katika yale ambayo tumejaribu kuyazungumza katika siku ya leo, na Allah ajalie inshallah yawe katika ufanisi katika utekelezaji. Minalladhina yastamula alqawla fayattabiuna ahsana, wale watakaosikiliza, wale watakaoambiwa, basi ni vema pia tukaendelea kufahamishana, kupeleka ujumbe huu kwa wengine, alimradi kuwa ni msaada, sisi kuwa ni sehemu ya ponyo juu ya wengine wanaopata shida na dhiki na mitihani. Ukimsaidia mtu unapata thawabu. Ukimsaidia mtu katika matatizo alionayo, Mwenyezi Mungu anakulipa wema, anakulipa jazaan hasan. Kwa hivyo mtu asiwekeze tu kwamba anatarajia kila anachofanya msaada alipwe, kila anachosaidia labda apate malipo ya duniani ya moja kwa moja. Pia tuwekeze akhera. Mtu ukimsaidia mwenzako usitarajie malipo, lakini tarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na hivi ndio sawasawa, na hili ndio linavyotakiwa katika maisha ya Muislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia wataawanu alal birri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema, mambo mazuri, mambo ya ibada, mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya watu kupata nusra na kupata uelekezi ulio sahihi. Haya ni miongoni mwa mengi au machache ambayo Tumeyazungumza katika siku ya leo katika khutba yetu ya siku ya Ijumaa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika minalladhina yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.